Mimi nawaambieni haki inakuja wala si muda mrefu. Haki inakuja si muda, siwezi kuwatajia tarehe fulani, lakini mimi na hakika haizidi miezi 3 haki itapatikana. Pili, sisi tumekuwa na mgogoro huu, je, tunajenga chama au vipi? Kwa nini sikubali kukaa na Lipumba? Hili nimelijibu siku nyingi, mara nyingi nimelijibu swali. Ukweli nasema nikae na Lipumba kama nani? Lipumba alikuwa mwenyekiti wetu mwenyewe kwa utashi wake mwenyewe akajiuzulu. Barua yake ya kujiuzulu ikawasilishwa mkutano mkuu wa taifa, na mkutano mkuu ukathibitisha kwa kura nyingi sana kwamba ameridhia ajiuzulu. Kwa hivyo yeye si mwenyekiti wa CUF. Lakini kama hiyo haitoshi, kutokana na fujo alilolifanya kwenye ukumbi wa mkutano mkuu pale Ubungo ya kuleta wahuni wakachafua mkutano, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa mamlaka aliyopewa na katiba lilimfukuza Lipumba kwa mwanachama. Kwa hivyo Lipumba si mwanachama, na kama si mwanachama hawezi kuwa mwenyekiti. Sisi tunasema huyu ni mwenyekiti wa msajili, si mwenyekiti wa chama cha CUF, na ndio maana anaungwa mkono na dola. Hivyo nitumie nisitumie? Nitumie nisitumie?
Maiki wanasema ina mwanga kidogo wako live. Iweke pale pale chini kama mwanzo.
Nyewe mwenyewe mnaambia nikawa nitumie. Kwa hivyo nasema mimi swali msingi wa kukutana na Lipumba, na Lipumba huyu anaendeleza hujuma zake kila siku, kila uchao. Sasa mimi nitazungumza naye nini? Na tuzingatie kwamba maamuzi hakuyachukua Maalim Seif, maamuzi hakuyachukua katibu mkuu, maamuzi yalichukuliwa na mkutano mkuu wa taifa, maamuzi yalichukuliwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Mimi sina mamlaka ya kubatilisha au kurekebisha maamuzi ya vikao vikubwa hivi. Kwa hivyo nitazungumza naye nini? Henry anasema tumekwenda mahakamani sana, na kesi 4 tutafungua na nyingine za jana, leo tuna faili nyingine hii leo. Sasa nasema hakuna njia nyingine, mahakama inachukua muda mrefu. Wenzetu kama wanaoshauri tushauri, tufanyeje? Kama wanaoshauri Henry, kama wanaoshauri tushauri. Sisi hatuoni katika mazingira kama haya njia ambayo inaweza kurejesha haki, hakuna isipokuwa kwa njia ya mahakama, hata ikachukua muda mrefu. Lakini wanasema haki haiozi, haizami wala haiozi. Haki itasimama, na chombo kinachoweza kurejesha haki ni mahakama. Kwa hivyo kama kuna njia nyingine, wenzetu tunapokea mawazo la kufanya. Lecho asema nataka nifafanue zaidi. Sema sisi tunakwenda kuomba kwamba kesi nyingine zisimamishwe hadi pale suala hili la Rita litakapoamuliwa, lakini huku bodi nyingine inasema nataka kufuta kesi. Sasa ndugu yangu Lecho, Kama umenifuatilia vizuri, hapa kuna vyombo viwili. Kuna bodi ya wadhamini ya chama iliyo halali iliyochaguliwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa halali la Aprili mwaka huu, lakini kuna bodi fake iliyopelekwa na Lipumba.